Sawa, bila shaka mkononi kwangu kuna kuonyesha bidhaa ambazo zinatayarishwa na kuzalishwa na kampuni ya Omary Packaging. Kiona mambo haya usifikiri ni mchezo mchezo. Hizi ni bidhaa ambazo zina umuhimu mkubwa sana kwenye biashara za watu. Hivi ushawahi kufikiria kuwa maji ya uhai unayokunywa package zake zinaandaliwa namna hii? Ushawahi kufikiria? Kuna soda, kuna juice, kuna biskuti kama unavyoiona hiyo hapo. Yote haya yanatoka kwenye kampuni hii ya Omary Packaging. Na tuna maswali mengi ya kufahamu. Kwa mfano tunaona hii ni Mbeya Rice, na hii ni package yake, lakini tunamuona ni Royal. Tulikuwa tunadhani kuwa hawa wanatengeneza product za Bakhresa tu, lakini kuna mengi yaliyo ndani yake. Tunaye hapa Eid Msoma, huyu ni afisa masoko kutoka kampuni ya Omary Packaging. Eid, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Omary Packaging?
Salama, nashukuru tuko salama, tuko tayari kabisa kwa ajili ya kupambania nchi yetu.
Eti eh? Vyema sana. Tunajua tuna mengi ya kuzungumza. Lakini kabla ya kwenda huko, hivi karibuni tunakumbuka kuwa mlitunukiwa cheti cha ubora wa bidhaa ambazo zinazalishwa na kiwanda chenu. Lakini pia cheti hicho kilitolewa na Shirika la Viwango Tanzania TBS kuwa wazalishaji mmekidhi vigezo.
Vigezo.
Na kaimu mkurugenzi wa TBS akasema vyeti hivyo vya ubora vinasaidia katika kuingia kwenye soko la ushindani nje na ndani ya taifa hili. Tupate kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa TBS, then tarejea hapa kuzungumza kwa kina zaidi.
Tunapokuwa tunathibitisha bidhaa na tunapotoa leseni na vyeti, ni kwa sababu wateja wetu watapata imani zaidi kuhusu ubora na usalama wa hizo bidhaa ambazo sisi tunazizalisha, kwa sababu lengo la kuzalisha ni tuweze kuuza na kukuza biashara.
Sawa, anaitwa Lazaro Msasalaga. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa TBS. Baada ya kupokea taarifa hii, nyinyi kampuni mlijisikiaje? Mapokezi yalikuwaje?
Kwa kweli ni furaha. Kimsingi zipo kampuni nyingi zinafanya packaging au zinafanya bidhaa mbalimbali, lakini kupata nembo ya ubora ni hatua nyingine kabisa katika masuala mazima ya biashara. Kwa hiyo sisi tunatambua TBS ipo kwa mujibu wa sheria, ilianzishwa mwaka 1975, sheria namba 3 ya Bunge ambayo ina mamlaka ya kusimamia bidhaa zote za katika masuala mazima ya viwango.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwenye upande wa packaging. Sasa hapakuwa na viwango rasmi, lakini TBS imefanya mchakato, imefanya jitihada kubwa sana kutengeneza sasa viwango kwa ajili ya bidhaa za vifungashio.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukapata hamasa ya kupeleka maombi TBS kwamba tunahitaji bidhaa zetu na sisi zipate cheti cha ithibati, ipate nembo ya ubora kutoka TBS, kwa sababu watu wengi wanafahamu zaidi kuhusiana na bidhaa halisi.
Yes.
Lakini packaging nayo ni bidhaa ambayo pia inatakiwa ipate ubora. Kwa hiyo sisi kwetu tulitumia hiyo kama fursa kujitofautisha na wazalishaji wengine, kwa sababu lazima tukiri kwamba kuna viwanda vingi vinazalisha vifungashio, lakini je, vifungashio vyao vimekidhi viwango kwa matakwa ya nchi kwa mujibu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS?
Okay. Na kukubalika sasa na kutambulika kwa TBS kwa kupata hiyo ithibati kunaipa nafasi gani Omary Packaging kwa kazi inazozifanya?
Sawa sawa.
Kwetu sisi sasa tunajipambanua kwamba ni miongoni mwa kampuni tofauti na kampuni zingine ambazo zinafanya product lakini hazina viwango.
Okay.
Kwetu sisi hii ni fursa kwamba bidhaa zetu zimekidhi viwango. Na bahati nzuri katika ili kupata ithibati kwenye product yako, packaging ni sehemu ya kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe bidhaa yako isajiliwe. Sasa unaweza ukasajili ubora wa product yako, lakini je, packaging nayo unayotumia imekidhi viwango? Kwa sisi tukaichukua hii kama fursa na tukaona kwamba katika biashara ya ushindani kwa Tanzania iko wazi, tumesha cover kila sehemu, tunahudumia makampuni mengi makubwa
Okay.
Ndio.
katika level ya makampuni ya Bakhresa, lakini sasa sisi tunataka kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, ambako kule sasa tutahitaji tupate uthibitisho wa ndani na uthibitisho wa kimataifa.
Ya Tanzania. Okay. Wa nje. Kabla ya kufika huko sasa, tuambie sasa kampuni hii ya Omary Packaging imejikita kwenye uzalishaji wa vitu gani hasa ndani yake? Kwa sababu tunaona maji, tunaona paki za biskuti, tunaona paki za juisi hizo na baadhi ya hizi za makampuni mengine, lakini hasa ndani yake nini ambacho kinafanyika?
Za mchele hizo.
Kimsingi packaging ni neno pana kidogo, kuna aina nyingi sana za packaging.
Okay.
Sasa sisi kama Omary Packaging tumejikita kwenye packaging, flexible packaging au unaweza ukatumia industrial packaging.
Okay.
Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo unahitaji uzifungashe kwa ajili ya viwanda. Nitakupa mfano, tunatengeneza packaging kwa ajili ya mikate, bread bags, lakini tunatengeneza packaging kwa ajili ya mchele, kwa ajili ya sukari, kwa ajili ya korosho.
Okay. Sawa.
Ukiwa na product kama maziwa, packaging tunatengeneza.
Ndio. Unatengeneza. Okay.
Lakini tumeenda mbali, tunafanya pia sticker, labeling.
Okay.
Oh.
Kwa hiyo unajikuta kwa mfano kama hii ni wrap around label. Kwa hiyo unapoona product ya maji ya Uhai hii inaweza kudeclare interest kwamba sisi ndio tumetengeneza.
Okay.
Lakini kuna product nyingi sana ambazo sisi tunafanya za Bakhresa na zile ambazo sio za Bakhresa.
Naona hapa mnafanya kendo,
Sawa sawa.
Ya mishumaa.
mishumaa.
Maanake wadau wetu wapate kutuelewa mishumaa.
Okay. Ambayo mnaitengeneza ninyi wenyewe.
Sisi hatutengenezi mishumaa, sisi tunatengeneza packaging kwa ajili ya mishumaa.
Okay. Sawa sawa.
Sawa sawa. Bwana Idi.
Mshumaa unahitaji kuukusanya, unakuwa na pisi 12 za mishumaa, unataka mfuko uweke. Sisi ndio tunatengeneza.
Kama mimi nina bidhaa zangu ambazo naziandaa huko popote mimi ninapojua, nahitaji labda mifuko ambayo labda itakuwa ina logo zangu, nahitaji bahasha, labda nahitaji chochote kile ambacho kitanisaidia kufanya pack ya bidhaa zangu, naweza kukipata kutoka kwa Omary Packaging.
Ya, unaweza ukakipata kutoka Omary Packaging, lakini ieleweke wazi kwamba kuna packaging ambazo ziko exempted kwa mujibu wa sheria. Unakumbuka kulikuwa kuna katazo la NEMC la mwaka 2019
Ndio.
Sawa.
June, kumepigwa marufuku mifuko ya kubebea. Na hii ndio kazi yetu sisi kutoa elimu kwamba kwa sababu sisi ni wadau wa mazingira na tumekuwa tukishirikiana na taasisi zingine za serikali kuhakikisha kwamba lile katazo linakuwa endelevu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafanya packaging ambazo zimeruhusiwa kwa mujibu wa katazo lile, zimeruhusiwa kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu katika kulinda na kuhifadhi mazingira ya nchi yetu.
Sawa.
Okay, hongereni sana kutokana na hilo.
Sawa sawa.
Nilichokiona pia ni package nyingine hii ambayo sina budi kuizungumza kwa uchache. Hii ni kampuni kubwa ya usafirishaji nchini Tanzania ya Air Tanzania. Bila shaka iko hivyo, lakini mmewatengenezea hii ambayo sina shaka wenyewe huwa wanaweka korosho na kugawa kwa wasafiri.
Korosho, korosho. Yeah.
Sasa wamewezaje yani kuja kuwaona?
Sisi tunapatikana ukizingatia zana nzima ya serikali ya viwanda.
Ndio.
Unakumbuka hiyo kwamba sisi ni wadau wa viwanda na viwanda viko vya aina nyingi, na sio kwamba ni taratibu zetu ni ngumu sana kutupata. Sisi tuko pale Nyerere Road karibu na airport. Kwa hiyo ni swala tu la kuwasiliana na sisi na akatupata. Na kumekuwa na changamoto, watu wengi hawafahamu sana sisi, na unadhani ndio maana tunachukua nafasi hii kuwaelewesha, kwa sababu changamoto wafanyabiashara kwa wafanyabiashara hawaambiani, wenyewe wana siri zao, lakini sisi tunatamani watu wajue kwamba kuna packaging au product unaweza ukazipata hapa hapa Tanzania na hakuna tena sababu ya kwenda kufanya packaging nje ya nchi.
Okay. Na utayari wenu wa kufanya kazi na makampuni mengine, mfano tunaona Mbeya Rice na huyu Master Fruiter pamoja na Royal Cashew Nuts, hii imekujaje?
Alafu tu nikufahamishe, sisi kampuni yetu ina muda mrefu, tuna experience zaidi ya miaka 20.
Sawa.
Okay.
Miaka 20.
Miaka 20.
Sawa.
Marketing department pale Omary Packaging imeanzishwa miaka 12 iliyopita.
Okay.
Kwa sababu ideally zamani ilikuwa ni kukava viwanda vya Bakhresa. Kulikuwa kuna bakery pale ya Bakhresa, kulikuwa kuna viwanda vya maji, lakini baada ya miaka 10 kutokana na ile ice cream ya sisi ndo tunafanya.
Sawa. Ice cream. Zile package za ice cream natengeneza nyie? Nzuri.
Mashallah, alhamdulillah.
Nzuri sana.
Mashallah. Zinatuvutia kabla ya kula ice cream yenyewe.
Yeah. Na ndio maana Azam inabaki kuwa bidhaa bora.
Okay.
Kwa sababu ubora wa bidhaa haupo kwenye ile cha ndani, kwa sababu hata packaging yake tunatengeneza.
Hakika. Ile ya balcony ile.
Yeah.
Hatari kabisa.
Mmetisha sana.
Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo kimsingi tunafanya viwanda, nikikueleza tunafanya viwanda zaidi ya 1000. Kwa kipindi chote hicho tumeshahudumia viwanda vingi. Viwanda zaidi ya 1000, lakini kama unafahamu kuna viwanda vikubwa, vya kati na vidogo. Kwa hiyo kuna bakery zaidi ya 200 sisi tunazihudumia, zenyewe
Sawa sawa.
Sawa.
zinatambua.
Sasa hizi graphics mnatengeneza nyie pia au mtu anakuletea kazi yake ikiwa imeshakamilika nyinyi mnamwekea tu?
Nina.
Sisi kama expert kwenye hii swala la packaging, kama anaamini ana product yake, ana designer wake mzuri, tunaifanya kama ilivyo.
Okay.
Lakini sisi kuna vitu ambavyo ni technical ambavyo sisi tunavifahamu, kwa sababu packaging ina vitu vingi. Kuna kuweka gram, kuna content, kuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamuadvise kama technical. Lakini pia akisema ni mdesignie, tunayo designer department pale ambayo inafanya kazi nzuri. Na kwa hakika labda tu nikwambie, product zote za Bakhresa au kama nyingi za Bakhresa zimedesigniwa pale ofisini kwetu.
Pale, okay. Jambo zuri sana.
Sawa.
Kuna jambo moja dogo tu linaonekana ya kwamba bidhaa ziko katika ubora sana, kifungashio kipo katika ubora sana, lakini watu sasa wana hofu kwa kifungashio hiki lazima itakuwa mamilioni ya fedha, gharama zake. Gharama zipoje kwa mimi ambaye nataka nitengenezewe kifungashio?
Kakangu Jaffa, lazima nikiri.
Kwa mfano cha mchele tu ambacho sisi watu wa hali ya kawaida toka tuwekeze tuwe na usambazaji kutumia mifuko ya mchele.
Mfano wa hiki. Na nikwambie tu, miongoni mwa tangazo ambazo mimi nazipenda sana zinaruka kupitia channel za Azam TV ni yule dada aloenda kununua unga. Akapimiwa ukamwagika mwagika, alafu akaenda kupewa Azam unga bora. Paki ya kilo 1, paki ya kilo 5, fresh kabisa.
Naam, kilo 25.
Ehe, tuambie.
Kama kwanza hapo nikwambie tu, kwa mfano kama ukizungumzia unga wa Azam, ile Chaki Ata, ile packaging nzuri ya Chaki Ata kama unaifahamu, imefanywa na Omary Packaging.
Inavutia. Nice.
Hatusingeweza kutaja kila kampuni kwa sababu sio kampuni zingine zisingependa zitajwe kwamba packaging yao wamefanya kwetu.
Kutaja.
Lakini kwa uchache tu nikwambie tunafanya makampuni. Yaani kila unavyogusa hapa, unavogusa sample moja ni kampuni moja. Kampuni zaidi ya 100 za maji tunatengenezea lebo zao. Kampuni zaidi ya 50 za maziwa, ile paketi ya maziwa sisi ndo tumetengeneza.
Hadi wale usiwataje lakini.
Sisi nimesema sio kila kampuni
Bwana Idi, sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri.
wanajijua wenyewe tunafanya.
Jamani, wafanyabiashara, package nzuri ni Omary Packaging, hakuna la ziada au vipi?
Asante sana. Hakuna.
Wameshathibitishwa na TBS, wanatengeneza vifungashio ambavyo vina ubora wa ndani na nje ya Tanzania hii.
Kwa kuongezea hapo, watu wanataka kupeleka bidhaa kama mchele nje ya nchi, wanataka kupeleka korosho nje ya nchi, wanataka kupeleka vitu mbalimbali nje ya nchi. Wanasema wanafeli au wanashindwa kutokana na packaging.
Omary Packaging solution.
Tupo kama solution, tupo kama solution pale.
Wapo kwa ajili yao.
Tunakushukuru sana.
Sawa sawa, nakushukuru sana Idi.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru. Asante sana.
Karibu sana wakati mwingine.
Sasa na hizi zilivyo nzuri natamani ningeondoka nazo, sema nitakuwa sina pa kuzipeleka.
Asante. Sasa hapana, lakini pia ni right za watu hizo. Watu wameinvest kwenye packaging hizo unavyoziona hapo.
Japo zinavutia.
Yeah, ni za watu. Kwa hiyo wewe tengeneza product yako tuone pale tukupatie.
Anaitwa Idi Msoma, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Omary Packaging, na tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na packaging. Kwa hivyo basi ni kushauri kampuni sahihi ya kutengeneza vifungashio vyako ni Omary Packaging.
Azam TV, burudani kwa wote.